Tarehe 9 mwezi Februari ikiwa siku ya mwisho kwa maafisa wa serikali wanaopania kugombea katika nyadhifa za uongozi katika uchaguzi wa Agosti 9, tukishuhudia idadi kubwa ya viongozi wakifunganya virago vyao na kujiondoa serikalini. Waziri wa Ugatuzi Charles Keter akiongoza viongozi hao katika kujiuzulu ili kuwania kiti cha ugavana katika kaunti ya Kericho, akijiunga na chama cha UDA kinachoongozwa na naibu wa rais.
I have today tendered my resignation to His Excellency the President, Honorable Uhuru Kenyatta, the President of the Republic of Kenya and Commander in Chief of the Kenya Defence Forces. I'm also complying with the circular which was issued by the head of public service last week, dated January 28, 2022, requiring all state and public officers who are not exempted by the provisions of the Election Act 2011 from resigning from their offices to vacate their offices on or before today, Tuesday, 8th of February 2022.
Waziri wa Kawi John Munyes akijiuzulu kugombea kiti cha ugavana katika kaunti ya Turkana, waziri msaidizi katika wizara hiyo John Mosonik akifuata mkondo huo akipania kugombea kiti cha ugavana kaunti ya Bomet. Nzioka Waita akijiuzulu katika wadhifa wake kama msimamizi wa wafanyikazi katika Ikulu na kujitosa kimasomaso katika kinyang'anyiro cha kiti cha ugavana kaunti ya Machakos, akitarajiwa kupambana vikali na aliyekuwa waziri msaidizi katika wizara ya uchukuzi na miundo msingi ambaye alitangaza kujiuzulu kwake, Wavinya Ndeti.
Nitajiuzulu kutoka ofisi ya msimamizi mkuu katika ofisi ya rais tarehe 8 tulivyoelezwa na mkuu wa Public Service Daktari Joseph Kinyua, na nitatoka ofisini tarehe 9 ninapopeana salamu zangu kwa Mheshimiwa Rais Uhuru Kenyatta.
Mimi nataka kuchukua hii nafasi nimshukuru Mheshimiwa Rais Kenyatta. Mheshimiwa Rais amenipatia opportunity kuserve kama chairperson wa Kenya Water Institute na also to serve as chief administrative secretary katika Ministry ya Transport, Barabara. I want to thank him. Tumefanya kazi na yeye na kama kuna mtu najua mchapa kazi ni yeye.
Baadhi ya viongozi waliojiuzulu ni pamoja na katibu msaidizi katika wizara ya ugatuzi Gideon Mung'aro anayepania kuwania kiti cha ugavana kaunti ya Kilifi. Peter Munya akitarajiwa kujiondoa kama waziri wa ukulima kugombea kiti cha ugavana Meru na wengineo. Ni orodha ndefu ya baadhi ya viongozi ambao wanatarajiwa kujiuzulu kabla ya tarehe 9 ambayo ni siku ya mwisho ya afisa wa serikali ambaye anatarajia kugombea nyadhifa mbalimbali kujiuzulu baada ya agizo la mkuu wa wafanyikazi Joseph Kinyua. Mahakama ya rufaa ikitupilia mbali kesi iliyowasilishwa kupinga agizo hilo la kujiuzulu.